Mood matter a lot to activate your miracle. Mwambie jirani yako. Kwa lugha hii niliongea. Mwambie jirani yako, ushe kufika mahali ukasema God. Achana na yale mambo ambayo sasa umefika mahali bwana kwenye kona. Tutazungumzia you have been in this situation. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kama mudi ya kisilani inaweza ikatawanya watu ambao umetumia nguvu kubwa kuweza kuwakusanya kwenye maisha yako. The same na mudi yako. Once you are in the house of the Lord, matter a lot. Mimi nakupa madesa ambayo yatakusaidia, yani yakufanye uwe Mkristo ambaye si wa kawaida unapoenda kanisani. Yani kama vile ambavyo wewe humpendi mtu mwenye mood za kununanuna, the same to God. The same to God. Sometimes we are the source. Sometimes sisi ndio source. On 1st May tulikuwa na very very powerful service. Wangapi walikuwepo? But I'm telling you, niliombea kanisa zima. But large number of the youth, a large number, hawakuwa wale vijana ambao ninawafahamu. Na wengine wanakuja kunisumbua, wananiona, hawanisumbui because it's my work. Naonaga kwenye one on one, they are crying, hawajui wana maono gani. Praise the Lord. And it was very short notice. Like in other, wakasafiri all the way. Walikosafiri, wakaja for that service. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanangu anaitwa Alphonse. Kiumri amenipita. Lakini I'm telling you, nishamjaribisha more than once. Niangalie ana uvumilivu into it kwa level ipi. Kuna siku nishamweka nisubirie hapa 4 hours. Lakini nilipokuja kuonana naye, mudi yake kwangu. Unajua kuna mtu ana mudi ya kufeki na kuna mtu ana mudi iliyo halisi. I'm telling you. Na alipokuja wala sikuongea naye muda mrefu. A very short discussion. Nikamwambia it is done. Akaondoka. Kalizia masaa mangapi? Eh? Ask your neighbor if it was you. Talk to your neighbor. Talk to your neighbor. Yaani mimi nataka nikufundishe kitu. You know the way you behave here physically. Unajua the way you behave physically, kama ninavyosema talk to your neighbor, alafu wewe umekaa peke yako umeji-isolate. Maana yake una declare kwamba wewe ushazoea maisha ya kujitenga tenga.
Because we are in the church. Tuko kanisani. I'm telling you, nilimweka masaa mangapi? Mangapi? Hallelujah. Hallelujah. Mood yake. And you know I'm the man of God. So mtu anai pretend, najua kabisa huyu ana pretend ile funika mwanaharamu. Nini kombe nini? I know. Usipojua una au namna gani ya kutumia moods yako kusababisha heaven kuwa aware, serikali ya mbinguni kuwa aware na maisha yako. Nisikilize. Sometimes kwenye zile siku ambazo you are more serious, ndio unakuta kama are those days ambazo maybe portion yako haiko that extent. Alafu zile siku ambazo you are not serious. Ninawaambiaga wanaopenda utumishi, unajua furaha ya mtumishi yoyote ni akikuta umati wa watu wengi. That the joy, ndio furaha ya mtumishi yoyote. Kwa hiyo nawaambiaga mood yako ya kuminister kama itatengenezwa na wingi wa watu, you are a failure. You are. Yaani kama kiwango chako cha kutumika kitatengenezwa na wingi wa watu, wewe you are a total umeshindwa. Kwa sababu yeye ambaye ni Kristo, ambaye tunatakiwa tumfuate, yeye hakufanya kazi, spirit yake haikuwa activated na wingi wa watu, bali roho yake ilikuwa activated with the demand of the people, na uhitaji wa watu ambao wamemaanisha. Ongea na jirani yako. Sikilize, hauwezi kusema you have a calling, Mungu amekuita ufungue duka, alafu unasubiria eneo ambalo watu ndio wawe wengi ndio kaweke duka. You are a total a failure. Hauwezi kusema ya kwamba unapaka lip shine siku ambayo una kideti, alafu siku nyingine ambazo hauna any appointment haujapaka nini lip shine. You are a total failure. Talk to your neighbor. Mimi nakufundisha maisha ya kiroho na ya kimwili, maisha yako yabadilike. Listen to me. Nimekupa mfano, alinisubiria masaa mangapi? And that day nikamwombea, anaweza ka witness. Nikamwambia Mungu anakufungulia milango yako ya nje ya nchi. Na nikamwambia me and you will meet out of the country. Akaondoka. After a certain time of baada ya muda fulani akaja kuniambia out of nowhere, nchi imeniamini.
Sio ofisi, nchi. Tanzania na watu wangapi? Tuko Watanzania wangapi? Milioni 100, milioni 60, sio? Up to now, sio? Labda sensa nyingine ifanyike tena. Nchi imeniamini. Akaelezea the way na jinsi ambavyo anaenda huko. Na kweli the time anasafiri na mimi nikawa nimesafiri. Bado pia na training kwenye baadhi ya vitu. Kwa tukafika kule akaniambia, I believe mzee umefika salama. Nikamwambia yes. Nikamtumia tu address ya sehemu ambayo nilikuwa naenda kuhubiri kwenye conference. Na sikumcommunicate naye. Nikawa napima, je, here he come? Maana akaniambia anakuja. Na ni mbali alipo yeye na kule. Nafika kwenye conference namkuta yupo amefika. Remind you, siku ambayo nilimweka muda mrefu. Sijamweka muda mrefu mara moja. More than once. Listen to me. I want to train you something about life. When you have someone who is above you, ukiwa na mtu ambaye Mungu amemwamini, maana yake yuko juu yako. Sawa eh? Don't usiishi naye the way wewe unavyofikiri unaishi naye. Kwa sababu most of the information, vitu vingi, taarifa nyingi ambazo atakuwa anakupa, usifikiri all of the, sio taarifa zote ambazo wewe unafikiri sio anazitoa out from nowhere. Majority wamemiss testimony. Watu wengi wamekosa shuhuda. Watu wengi wamekosa miujiza yao kwa sababu ya kitu kinachoitwa time factor, muda. Sababu wao wanakuwa wana mida yao. One day nikapewa list, nikawa naangalia. Mungu akaniambia huyu mweke mwishoni. Huyu maombi yake, yani huyu breakthrough yake ni akikaa paka mwisho. Kwa hiyo na mimi nikatoa maelekezo kwamba huyu nitamuona wa muda wake unafika, naita ashachimba muda mrefu. Ashachimba muda mrefu. Sasa Mungu akaniambia huyu anawezaje kuwa a leader kama anashindwa kuobey the voice of the authority? Anawezaje kuwa kiongozi mkubwa? Anawezaje akawa mtu wa maana mwenye baraka nyingi kama anashindwa kutii sauti? Let me tell you something. Kwenye ofisi yoyote ukienda ukikuta a very smart leader, akishajua umemdisrespect, hujamheshimu ambaye anamsaidia pale ofisini, he or she won't deal with you. Hawezi akashughulika na wewe, kwa sababu anaamini kabisa kama umeshindwa kumheshimu huyu anayemsaidia, wewe unawezaje ukamheshimu yeye? Ongea na jirani yako hapo. I'm telling you, huwezi ukaja hapa eti uniambie unapigana kikumbo pale na kina Natasha au na kina Tina, alafu uje kwangu on my desk ni concentrate na wewe. Watu wengi mnashughulika na weakness na madhaifu na sio nguvu ya aliyewekwa na Mungu aweze kukuvusha. Hata ukiniambia ulikuja pale ukamkuta na moods, nitakuuliza wewe, hakunaga siku moja unaamka una moods? Kwa mtu aliniambia ndio dada leo ana moods, nikamwambia itakuwa hakuamka mapambazuko akaikabidhi siku yake kwa Bwana. Kwa kama umemkuta na moods, wewe utakiwa ujiadjust. Ufanyaje? Kwa Kiswahili kizuri ufanyaje? Ujifinye finye, ujiwekeweke sawa sawa na mood yake aliyo.
Tajiri yoyote au kiongozi yoyote waga anaheshimu sana ile crew, wale watu ambao wako karibu na mtu anayemtafuta. Wewe ongea jirani yako, ndo muujiza wako hiki kinachokufundisha. Sasa shida ndo muujiza wako. Hallelujah. Last week nilikufundisha nikakwambia hii ni kingdom principle, ni kanuni ya kiroho. Yesu alimanto pako alivyokuwa amehost the presence, uwepo wa Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Mikate ilivyoongezeka, Yesu hakuichukua ile mikate akawapa watu. Alichukua ile mikate pamoja, wanafunzi walikuwa hawana moods. Ukisoma pale utaona wanafunzi wakimwambia Yesu, hawa watu waruhusu waende. Maana yake wale wanafunzi hawakuwa wana moods ya hawa watu wapate chakula. Hawa watu hawakuwa na moods. Lakini King of the King, Yesu Kristo akagundua hawa hawana moods. Kwa Yesu aliweza kuelewa, lakini Yesu akasema siwezi kujiadjust according na wao kwa kuwa hawana moods. Siwezi kujifinyafinya nikajiweka katika level yao, you understand? Yesu alichokifanya akafanya kitu gani? Yesu akafanya instant miracle. Ule muujiza ulipotokea, Yesu akasema okay, lakini hawa watu lazima waheshimu madisciple. Kwa hiyo Yesu akachukua mikate na samaki akawapa madisciple, ndio wale madisciple ndio wakagawa mikate na kila kitu kwa wale watu. Kwa wale watu hata kama walisikia mmoja wao akisema waruhusu waende, walipokula ule mkate kila kitu kilifutika. Talk to your neighbor. I want to teach you something. Praise the Lord. I have my uncle. The time he was very busy. Alafu kwenye mipango yangu ya huko ya Kaisari nikagundua kumbe madude yote yanaangukia ofisini kwake. Sasa huyu ni mjomba wangu. Sasa nikamfuata nyumbani tukazungumza. Ila mimi namjua yeye kama mjomba, kuna behaviors ambazo anapokaa kwenye kiti chake cha nchi hii katika eneo aliyoko anazo. Ili niweze kugundua hizo behaviors, hata mke wake nyumbani hazijui. I have to find a way kuanzia kwenye mlinzi wa wizara nijue anaingiaga saa ngapi ofisini. I have to find a way kwa dereva wake. I have to find a way kwa mabodyguard wake, just to tell me some character. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa nikajua ofisini anaingia muda fulani na mudi yake, kwamba kuanzia saa 2 asubuhi ikifika mpaka mchana lunch time mudi yake ikoje. And then the day naenda kuzungumza naye nina all informations. Kwa hiyo jambo langu likapata so quick solution. Muulize jirani yako, how do you pray?
Au unaanzaga tu, Mungu usiponijibu mimi nakuacha. Hey. Do you know that we have heaven gates? Tuna malango? Do you know that kwamba kuna angels? Most of Christians tuna confidence. Yani listen to me, kuna two confidence. Kuna ujasiri wa aina mbili. Kuna ujasiri wa ndani ya Mungu na kuna personal confidence. Mle jirani yako, wewe ujasiri wako uko wapi? Utaniambia ujasiri wangu kwa Mungu. Lakini mimi nikiangalia some characters you have, najua hii ni ujasiri wako wewe. Hallelujah. Hallelujah. You know, that's why even the church, most of the people wanaopewaga responsibility, wao waga wanaonaga wanamsaidia tu mtumishi. Wanamsaidia tu mchungaji. They don't see themselves kwamba in the protocol. You cannot serve God. Hauwezi kumtumikia Mungu to the highest level kama hujafanikiwa kumtumikia mwanadamu ambaye Mungu amempa nafasi. Praise the Lord. Praise the Lord. That's why in the church utakuta mtu ni kiongozi wa maombi, lakini yeye mwenyewe ana mipango yake mingi. Yaani hallelujah. Yule dada mwenye alikuta sahani na ngozi ya ng'ombe dukani kwake yuko wapi? Yuko wapi? Oh, njoo. Ile sahani iko wapi mtumishi? Mtumishi Kisumbo kanishirikisha hii kitu. Nikasema mimi ndo mambo nayapenda, hili siliachi. Njoo. Umeanza biashara kwa muda gani?
Miaka 3 toka nianze biashara,
Biashara yako inaendaje?
inaelekea kufilisika.
Inaelekea kufilisika? Nipe 5, haitafilisika. Haita.
Filisika.
Ehe. Sasa hii umeikuta wapi? Na maandishi ya Kiarabu umeikuta wapi?
Imewekwa chini ya kwenye mashelfu la mwisho kabisa chini, ilikuwa imefungwa, imefunikwa.
Unajua hawaaminiki kwa sababu wengi ni matomaso binti yangu, sawa eh? Aya, huu ni uchawi jamani. Si mnaona mimi nawaonesha nawasaidia. Si mnaona hii? Si mnaona hii jamani eh? Si mnaona hii eh? Si mnaona hii eh? Alafu niambie kitu, hauwezi ukawa na hela kama usipojua namna gani ya kushughulika na malango ya kiroho. Umeona ya mambo, hela zinavutwa wapi? Hela zinavutwa wapi? Si mnaona hii? Malango ndeshi, tunaiona hii ngoma hii? Umeiona eh? Umeiona ngoma hii? Si mnaiona mimi nawaonesha. Si mnaona eh? Si mnaiona hii ngoma eh? Si mnaona maandishi? Kayakuta kwenye shelf Joyce, yani ili kayakuta kwenye shelf ya mwisho hapa tap. Sasa jiulize wameingiza saa ngapi? Unaiona hii? Unaiona hii? Unaiona hii eh? Unaiona hii ngoma hii? Si mnaiona hii? Sasa wewe ambaye unaenda ofisini kwako hata usali unafikiri si ile ofisi sio ya baba yako. Hata baba yako mwenyewe anaweza kaa naamini miungu mingine akaeka vya kwake. Unaiona hii? Unaiona hii ngoma hii mama? Unaona hii ngoma hii? Unaona hii ngoma hii? Eh? Kuna nyimbo moja inaanzaga inaimbaga hivi: anza vitu vyote na Bwana, anza na Yesu. Eh? Ukaikuta hii. Na hii ngozi. Hii ngozi umekuta wapi? Hii ngozi, unaona ngozi?
Ilikuwa imefunikwa hapa.
Kwa hii ngozi mimi nawaonesha niwasaidie. Hii ngozi inaonyesha wapi? Mimi kurogwa nilikofikia siwezi kurogwa. Yaani mimi nilikofikia sasa hivi. Kurogwa sifanyaje?
Unaona hii? Mklami nakuja hapa nalia na ile bendera. Ninaelewa kuna vya kiroho vya ambavyo ni vya giza vilikwisha tangulizwaga. Alafu unalala mpaka asubuhi unafikiri kwamba ndio ulishiriki kuumba hii dunia. Unaona hii? Unaona hii? Sasa kwa hiyo kaikuta hii.
Ndio.
Okay. Jumamosi hii. Number 1, hii ni functionality ya confusion spirit. Jumamosi nilitoa introduction ya maroho yanayochanganya watu. Haya majamaa yanakuja anaweka hivi, unafikiri utashika hela? Mbinguni utaenda ila hela. Na bila hela utanungunika, na hamna dhambi mbaya kama ya kunungunika. Nisikilize, anayepigwa kwenye kuwa kielelezo waga anajikuta ananungunika. Ana imagine hii. Na hii yote kwa nini kaikuta? Ni ibada. Mimi nawahakikishia ni ibada imevumbua haya. Juma hii kishimbo utabaki nayo hii. Sawa mtumishi. Sawa, just believe it is done. Out. Sasa wenye maduka, ona duka, hata hujawahi kumleta mchungaji wako mchanga aliombee duka lako. Unasema tu, mimi najipambania bwana. Na kuna vitu vya kujipambania wewe. Kuna vitu waache tu walioaminiwa na Mungu wafanye, unajichosha wewe. Unajua jamaa walisemaje? Ndio namuombea huyu, ndio anafunguliwa hivyo. Nikupitia kile ninachokwambia wewe. Wakamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. I declare kwako hautafanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hela. Nyosha mkono wako, sema hela, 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 afunguliwe. Nyosha, nyosha, sema hela zake ziitwe popote zilipo. Sema hela zake zije, hela zake zije. In the mighty name of Jesus. Sema hela zake zije. Sema hela zake zije. Hela zake zije. Hela zake zije. Sema kwenye hilo duka. Sema kwenye hilo duka. Hela zake zije. In the mighty name of Jesus. I command your money to come out. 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 I command your money, your money, your money, your money, your money. I command your money to come out. Sogea, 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 sogea. Ete hiyo ngoma nyingine nayo. Confusion spirit, confusion spirit, confusion spirit, confusion spirit. Out, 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 out. Naita hizo hela zilizopigwa kupitia confusion spirit. Naita hizo hela zilizopigwa. Naita hizo hela. Kila aliyeshikiliwa hela yake, kila aliyeshikiliwa hela yake, kila aliyeshikiliwa hela yake. Where is your money? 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 Kila anayeelekea kwenye hatua ya kufilisika, kila anayeelekea kwenye hatua ya kufilisika, kila anayeelekea kwenye hatua ya kufilisika, na watoa kwenye hatua za kupoteza, na watoa kwenye kufilisika, kwenye kufilisika. Kila anayeelekea kwenye kupoteza, na watoa kwenye kupoteza. In the mighty name of Jesus, I clean your atmosphere. I clean your atmosphere. I clean your atmosphere. I clean your atmosphere. In the mighty name of Jesus. Church, tusipokuwa na ufahamu na tusipokuwa serious, Tutasahau, yani tutabakia tu kwa tunashuhudia, nilikuwa sina gari nikanunua gari. Biblia inasemaje? Biblia inasema wakina Yakobo walikuwa wana wingi wa mifugo, wingi wa mifugo, wingi wa mifugo. Kuna saa paka numbers zinaandikwa za mifugo, alafu kuna saa ambazo numbers haziandikwi tena, neno wingi linatumika. This Saturday, this Saturday, this Saturday, my focus is against the spirit of confusion. Kila wingi kwenye maisha yetu, kila wingi kwenye maisha yetu ambao umezuiliwa in anyhow, tunaenda kushughulika nao kuanzia leo mpaka Jumamosi. Nakwambia utasema tu nataka tu Mungu anipe. Ah, no, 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 no. Maandiko yanasemaje? Kuna mtu alitoka kwenda kupima Yerusalemu na alichukua kamba, lakini Mungu akatoa stop order, akasema Yerusalemu haitapimwa, haitapimwa, itakaliwa na watu na itakuwa ina wingi wa mifugo mingi sana, itakuwa na wingi wa nafaka nyingi. I declare for me, natabiri juu yangu na juu yako ya kwamba wale wanaochukuaga kamba ili watupime kwa uganga, watupime kwa uchawi, they cannot mamandaya, hawatafanikiwa tena, maana kuna wingi wa mifugo, wingi wa mali, lazima uambatane na sisi. Peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usiogope hata kurudia, wewe peleka moto. Ah, peleka moto, peleka moto. Ah, moto hata watingishike, haujafika. Haujafika moto. Kumbuka unapopeleka moto na wewe unafunguliwa. Unapopeleka moto na wewe unafunguliwa. Okay, ngoja nikufundishe kitu. Most of time nina aina tatu za kudemonstrate the power na aina tatu katika jina la Yesu. Na nishakufundishaga siku moja. Nasemaga in the mighty name of Jesus. Sawa eh? Nasemaga katika jina la Yesu. Nasemaga nyingine ndani ya jina la Yesu na kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Yesu. Wewe unatumia ipi? Kwa kesi kama hii lazima useme in the mighty name of Jesus. Out. Haya, moja, mbili, tatu, kemea. Ehe, ehe, ehe. Unaona sasa, ehe, simuona eh? Ehe, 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 ehe. Release fire, release fire, peleka moto. Ehe, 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 ehe. I speak more power. I speak more power in you. I speak more power in you. Nguvu ndani yako ziongezeke. Kuanzia leo utacommand, utaamuru nguvu za giza zitaitii sauti yako, zitaitii sauti yako, zitaitii sauti yako. Kuanzia leo you will speak a word, you will speak a word. Neno lile chap chap chap. Out, check out, check out. Out, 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 out. Out. I set you free. Just my now. I connect Kata hii stroke. Na kata hiyo stroke. By the grace of Almighty God. Stroke go. Go stroke.
Biashara kidogo. Biashara kidogo.
Out. Namtoa kwenye cycle. Out, out, out.
Niache kidogo. Niache kidogo. Nimalizie. Mwezi mmoja, mwezi mmoja tu.
Sema asante Yesu. Mwezi mmoja wa nini? Eh? I set her free.
Mmoja tu.
I set her free.
Jamani.
Moja, mbili, tatu.
Biashara yangu ya madini.
Hautatumia nyota yake. She's free now. In Jesus' my name I pray.